Mnajua kila mmoja ana historia yake kwenye mapito, na mtu kapitia kwenye mambo mazito sana. Unayemuona mcha Mungu wa leo mkubwa, mwingine kapitia kwenye mazito sana. Kila mmoja ana historia yake. Hapa tunanyanyuana mmoja mmoja hapo. Kuna wengine walikuwa majambazi huko washasilimu, wameacha ujambazi, lakini sio msikitini hapo, msikiti huu hapa hakuna. Lakini kuna wengine walikuwa wapiga roba, washawapiga sana roba wenzao, washachukua matachi ya watu, unaona, wako humu msikitini, lakini wakasema ya nini hayo, wakaamua kubadilika wenyewe wenyewe tu, wakabadilika, wakaingia msikitini. Sasa hivi wacha Mungu wazuri. Mimi nakumbuka mmoja katika mawalii wa Mwenyezi Mungu, kwa kumalizia mada yangu, katika mawalii wa Mwenyezi Mungu mmoja anaitwa Maliku ibn Dinar. Ukisoma historia ya Maliku ibn Dinar, huyu bwana mkubwa huyu, asili yake Maliku ibn Dinari, kwanza alikuwa yeye mtu wa ulevi, lakini licha ya ulevi, hali ilimsukuma ikafika wakati kwa mambo yake yanayoyafanya, hata hizo ibada ilikuwa hana mpango nazo, lakini alibahatika kununua kijakazi wa kike. Alipomnunua kijakazi akaishi naye, kama unavyojua sheria ya vijakazi, unaweza kuishi naye kama mke, akazaa naye binti mmoja. Chai ya asubuhi, kabla hajapata chai, ana kibuyu chake cha pombe, anywe kwanza pombe, alafu chai inafuata. Chakula cha mchana kabla hajaanza kula, anywe kwanza pombe, alafu ndio chakula kifuate. Cha usiku kabla, yani hivyo. Sasa yule mwanamke akawa, kuna hali hii unanizalilisha tena. Alikuwa askari, lakini askari mlevi. Unanizalilisha bwana, mambo gani unayafanya haya hivi na hivi, makamu hayo na hivi, huu wadhifa wako si vizuri. Ikafika wakati yule bwana mkubwa akawa anamwagiwa pombe na yule mwanamke wake jaria. Ikuta kuna kibuyu cha pombe anachukua na miminia kwenye nguo, achana na hivi habari, achana na. Baada ya miaka miwili yule mwanamke akafariki. Lakini wakati huo walipata binti mmoja, kabla hajafika umri wowote, akiwa kichanga akafariki naye. Alitangulia kufa yule binti ambayo ni mtoto wao. Baada ya miaka miwili akafariki yule mama, akabakia msela. Sasa hapa akasema yes, fungulia mbwa hiyo. Akawa ndio anapiga kweli kweli vitu vyake, kapiga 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 kapiga. Sasa siku moja ilikuwa mwezi wa Shaabani, tena ile nisfu Shaabani ile, kwa siku hiyo iliamkia kama ilivyokuwa mwaka huu, maana yake usiku wa kuamkia Ijumaa, amepiga urabu wake kalala, hamna swala hapo. Ikamjia ndoto shehe, akaanza kuota ndoto iliyomjia kiyama kishafika. Akasikia ile vuvuzela la Israfilu ilishapuliza kweli, imepulizwa. Baada ya kulisikia lile bwana, akaona wale watu wa makaburini wote wamefufuliwa, wote wamefufuka, wakakusanywa kwenye uwanja mmoja, na yeye yumo, yupo kwenye ndoto hapo, akajiona yeye yumo katika ule uwanja waliokusanywa. Lakini wakati wanahangaika kwenye misukosuko ya kiyama, akasikia sauti ya kufoka kali iko nyuma yake. Kwa kitu gani? Anageuka anakuta chatu kubwa kweli kweli, joka la maana jeusi limeachama mdomo, alafu linamfuata yeye. Ipo kwenye ndoto hapo, linamfuata yeye tena mbio kwa spidi. Akaona leo namezwa hapo. Sasa ghafla akamuona kuna kikongwe mmoja naye pia akatokea, yuko smart sana, amevaa vizuri, ananukia. Yeye akamkimbilia yule nyoka, sasa akaenda kupambana naye, yaani huyu asimfuate yule jamaa, yule nyoka. Wakati wanapambana katika mivutano, yule mzee akapigwa chini. Alipoanguka mzee yule akaona bana, sasa cha kufanya namsaidiaje? Eh bana, kimbia, akamwambia kimbia, kimbilia kule katika ule mlima kule, kuna wadaiul muslimin, amana za Waislamu zipo kule. Kama kutakuwa kuna amana yako kule itakuokoa. Akasikia sauti ile, akachapa mbio mbio sana, anakaribia katika eneo lile la ule mlima, akasikia sauti ya malaika. Malaika anawaambia wale walioko, viumbe walioko katika ule mlima eneo lile, jamani, mfungulieni panzia apite huyo, ili asije akakamatwa na adui yake. Kuna panzia zimefunguka, yule bwana akawa anachanja mbuga anapita, lakini nakuta kuna kundi la watu wengi.
Ghafla akamuona sasa binti yake. Ah, wallahi hadha abi, wallahi baba yangu huyo. Akaruka kule papa akamdandia baba yake. Alipomdandia baba yake, nyoka ndio anakuja anakaribia kufika, yule mtoto akanyoosha kidole kwa yule nyoka. Aliponyosha kidole tu yule nyoka akainama chini taratibu, akageuza huko anapotokea huyo taratibu. Alafu akamwambia baba, hebu kaa chini kwanza. Akakaa, kitoto kikakaa kwenye mapaja ya baba yake. Sasa akachezea chezea ndevu. Akasoma aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Akaisoma hiyo aya. Aya inamaanisha hivi, haukufika muda kwa wale ambao walioamini kunyenyekea nyoyo zao kwa kumtaja Mungu, bado hujafika muda huo. Baba, wewe na nyinyi huko mnasomaga Qur'ani eh? Tunasomaga sisi, tunajua Qur'ani kuliko hata nyinyi huko. Haya mwanangu, hebu niambie imekuwa kwaje? Kwanza nitajie yule nyoka alikuwa ananikimbiza mimi, yule ndo nani yule? Akamwambia abi, hadha amaluka sayyi'u, haya ni matendo yako mabaya. Yule nyoka ni yale matendo yako mabaya, kad qawaitahu, wewe ndio umeyapa nguvu kwenye maisha yako. Kwa hiyo yale matendo ya kusukume uingie motoni, ndio yule nyoka alikuwa unamuona hivyo eh. Haya, na yule naye kizee alikuwa anagombana yule nyoka na akanielekeza nije huku. Kaambia bwana, yule kizee ndio amaluka aswalihu, ndio matendo yako mema. Kad adhaftahu, wewe umeyadhoofisha matendo mema, hauna mpango nayo, ndio maana yakashindwa nguvu na matendo mabaya. Kwa hiyo ulikuwa moja kwa moja ni mtu wa wapi? Ndio ishara ya kutaka kumezwa na yule nyoka. Sasa baada ya hapo, ambiana nyinyi, sisi bana tupo hapa kwa ajili ya kuwatetea wazee wetu, maana sisi ndio wale watoto tuliotangulia kufa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwasubiria nyinyi hapo. Najua tu mtakwama baadhi ya mambo, sisi tutakuteteeni. Bado kidogo akakurupuka usingizini. Kukurupuka tu usingizini muda ule ule. Kuanzia sasa naenda kuvunja vibuyu vyangu vya pombe. Naenda kuvunja vunja vibuyu vyote vya pombe, na kuanzia muda huo akatia azma kwamba sasa analeta toba ya kweli. Huyu bwana akawa walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka ikafika hatua siku moja anaingia mwizi nyumbani kwake usiku wa manane. Huyu bwana amekaa, mwizi ananyata ananyata ananyata, akafungua mlango kaingia usiku. Kumbe bwana hajalala. Basi amesogea akakusanya vitu vyake, akakusanya akakusanya, akaviweka. Anataka kujaza katika mfuko wake aondoke tu. Bwana akawasha taa. Ah, salamu alaykum. Wa alaykum salaam mzee bwana. Bwana vipi? Naona ulikuwa unakusanya kusanya kwa ajili ya kujitafutia dunia. Bwana tusameheane tu, maisha yenyewe ndio kama unavyoyaona. Ah. Ndio basi. Vipi bwana akhera, wewe akhera unaitaka uitaki? Akhera naitaka mzee. Ah, nenda katia uzu. Akaenda kutia uzu. Akaa. Wakaanza kupiga ibada pale. Wamechapa ibada mpaka alfajiri. Fika alfajiri wakatoka enda msikitini. Fika msikitini waumini wakasema, "Shehe, mbona leo umekuja na mgeni?" Akamwambia hadha sariqu jaa liyasriqa fasaraknahu. Huu mwizi alikuja lengo aibe ndani. Bahati mbaya sisi ndo tukamuiba. Tumemuiba sisi. Na Mungu huyo Malik bin Dinar akamfanya na yeye kabadilika muda ule, sio mwizi sio nani, kawa bonge la shehe yule jamaa mwizi, kamtengeneza vizuri. Walikuwa wanalea nyoyo. Ndugu zanguni, bwana mkubwa huyu anatufundisha katika moja ya kuakisi matukio haya kwamba kumbe mabadiliko mtu anayo mwenyewe. Hivi vingine ni vishawishi vinamshawishi mtu kwenda kubadilika, ila ukiamua unabadilika. Ukiamua kukaa kung'ang'ana kwenye mabaya, au kukushikia fimbo shehe hayupo. Yaani makamo hayo shehe, ushikiwe bakora ndio unachapo, nenda msikitini, nenda msikitini. Wadribuhu alaiha bi ashri kwa miaka 10 ndio unashikiwa fimbo, sio wewe mzee. Kwa Wewe mzee au kijana mwenzangu kama mimi, nani akushikie fimbo? Akushikii mtu fimbo shehe. Usipoamua kubadilika mwenyewe, basi utang'ang'ana hivyo hivyo na mabaya yako. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, na kwa mada hii iwe ni kama ni sehemu ya ushawishi kwa kila mmoja atie nia kuanzia sasa. Kama nilikuwa na mauzauza yangu nayoyafanya, sasa nibadilike kuanzia sasa, niende kwenye kheri, niangalie Mungu anataka nini, niangalie Mtume anatuelekeza tufanye nini. Akhera ipo karibu kuliko mazingira yetu ya haya ya dunia tunayodanganyika nayo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kuyasikiliza haya na kuyaingiza katika nyoyo zetu, na hatimaye iwe ni sehemu ya ushawishi wa sisi kuingia katika mabadiliko ya kweli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.